Yes, hello, habari. Leo tunazungumzia namna ambavyo vidonda vya tumbo vimekuwa vikileta changamoto kubwa na watu wamekuwa wakipoteza gharama kubwa sana kufanya matibabu ya vidonda vya tumbo. Wengi walikuwa wakiniuliza kwamba nitagunduaje kwamba na vidonda vya tumbo, kwa sababu kuna dalili ambazo nimekuwa nikizitaja mara kwa mara, lakini umeshindwa kujua kwamba eza una changamoto kweli ya vidonda vya tumbo. Kuna kifaa kinaitwa endoscope kama ambavyo unakiona hapo. Kifaa hiki kinaingizwa ndani na mwisho wa siku kinaenda kuonyesha kila kitu ambacho kipo ndani ya tumbo lako. Sasa kabla hujafikia kwenye hatua hii au kufikia kwenye hatua mbaya zaidi ambayo inaletwa na madhara ya mtu mwenye vidonda vya tumbo kama kukosa choo mara kwa mara, kupata choo kigumu na kupelekea hatua ya kupata hata kansa ya utumbo mpana, jitahidi kwenda kutatua changamoto hii. Na wengi wamekuwa wakitumia dawa za kutuliza maumivu kwa muda mrefu. Kwa taarifa yako ni kwamba hautibu tatizo, lakini unazidi kuongeza tatizo, kwa sababu zinaenda kuongeza sumu nyingi sana ambazo zitaenda kukuathiri hata kwenye figo baadaye.